Ndio maana nimezungumza, sizungumzage nisichokijua. Mziki hauna bingwa. Hiyo ni kauli yangu nilishasemaga kwenye wimbo Mamba. Mziki hauna bingwa, machizi shikeni mic. Mziki hauna bingwa. Ni time tu sasa hivi anawika huyu anakuja huyu, unachotakiwa kujipanga kuendelea kutoa ngoma kali. Lakini huwezi ukasema Max asisikike. Sijui nani nisikike mimi. Mziki huko hivyo, dunia inataka wasanii wengi, ndio maana wanaendekeza uchawi.
Oh.
Ndio maana wakuta msanii mimi sisalimie na ule atachukua nyota yangu, kwa sababu wako kwenye imani ya kichawi.
Wasanii.
Yes, wa Tanzania.
Dudu Baya. Kwa yule mtu ambaye anataka kuanzisha record label ili awe na wasanii anawasimamia, inatakiwa afuate vigezo gani? Afanyaje ili lebo yake ikue? Kwa sababu tunaona kuna baadhi ya lebo sasa hivi, kuna WCB Wasafi, wasanii wanajitoa. Konde Gang ilikuwa na msanii mmoja naye anataka kujitoa. Kuna Princess Nandi, naye msanii wake ameshatoka. Huyu ambaye anataka kuanzisha record label afanye kitu gani?
Tulishazungumza kuna mabepari wanyonyaji kwenye sanaa na wengine wameshafariki. Lakini inasikitisha wasanii wenyewe tena ambao ni wahanga wamekutana na hiyo dhahama, bado na wenyewe tena wanawaletea dhahama wasanii wenzao. Wasanii kwanza tupendane, tuinuane sisi kwa sisi, tugeane connection. Wewe kuna wasanii Tanzania hapa unakuta kafanya show Musoma, alafu promoter kashamaliza show anamwambia namtaka Dudu Baya, lakini anaweza asimpe namba promoter. Msanii wa Bongo Flava huwezi ukafanya show Musoma weekend hii hapa, alafu na weekend ijayo wewe sio bendi. Bendi hizi za dance ndio zinaweza zikaweka kambi sehemu kila weekend tuko hapa. Ndio maana waga kuna matambara. Sikinde wako hapa Ijumaa, Sikinde wako hapa Jumamosi, Twanga Pepeta wako.
Ndio mwingine wanafululizaka wale.
Si ndio? Yani hiyo ni bendi na watu walishajua kabisa kwamba Twanga Pepeta Jumatano wako hapa, Ijumaa wako hapa, Jumamosi wako hapa. Bongo Flava ni sasa na muziki wa Marekani kwamba ukipiga show Musoma mwezi huu unaweza ukapotea miezi 4 watu wamekumisi. Ndio utaenda tena hata mpaka miezi 6. Mimi mfano Tanga toka 2006 mitanga mjini sijapiga show. Na tena ilikuwa Fiesta Mkwakwani pale 2006 kipindi hicho marehemu Mr. Ebo yupo anaiti. Ndio show yangu ya mwisho kufanya na Mr. Ebo Mkwakwani Tanga 2006. Ni miaka mingapi? Moshi mjini the same. Arusha toka 2007.
Hujafanya tena.
Yes, Mtwara toka tumeenda Wasafi Festival 2018. Lindi huko si wapi, Lindi toka 2005. Iringa toka 2019. Mbeya sijui toka mwaka gani. Shana leo vizuri. Bukoba mjini toka nimeanza mziki mimi Bukoba mjini siye kupiga show. Kagera sehemu ambayo nimeshapiga show sio 2006 na 7 ni Muleba na Kiaka. Karagwe huko sio mwaka gani, sio 2005 huko.
Kwa hiyo kuna baadhi
Lakini kuna msanii yeye eti kwa wivu, chuki na roho mbaya, promoter anamtaka Bushoke. Wewe umeshaimba ushamaliza. Kwa nini hivi namba ya Bushoke wewe ukiitaka sasa unaikosa? Ukimpata mtangazaji mmoja tu kwamba nataka namba ya Dudu Baya unaikosa? Kwa nini umzungushe promoter anamtaka Dudu Baya? Wivu.
anataka kile nacho apate yeye.
Ni wivu tu kwamba jamaa Dudu Baya akipata show hapa atapata hela. Na hujawahi kumkosea na hamna hata ugomvi. Kwa hiyo angalia wasanii wa Tanzania wanavyobaniana mpaka kwenye show tu kwamba promoter anamtafuta msanii fulani.
Iliwahi kutokea labda msanii mwenzako
Ndio maana nimezungumza, sizungumzage nisichokijua.
Okay.
Na mapromoter wanaambia tulikuwa na fulani tulikuwa tunataka namba yako, lakini akawa anatuzungusha. Mimi sasa hivi nikitaka namba ya Jay Melody ni simu moja tu naipata namba ya Jay Melody. Nikitaka namba ya Mario simu moja tu nagewa namba ya Mario. Hata mwenyewe hapo unaweza ukawa na namba ya Jay Melody ya Mario. Lakini wivu, kubaniana, hakuna watu wenye wivu, chuki na kubaniana kama Watanzania. Hata wanaoishi Marekani, Ulaya, waulize wanavyobaniana kule. Lakini angalia baya Mkongo wa Kongo wanajaa, baya Mkenya wa Kenya wanajaa, wanasapotiana. Baya wa Nigeria wa Nigeria wanajaa.
Lakini Tanzania
Tanzania anaona nikienda pale nitamfaidisha. Wivu, jealous is a disease.
wanakunja hivi.
Punja, jealousy is a disease, wivu ni ugonjwa ndio unaotusumbua sisi wa Tanzania. Na ndio maana hata hatupendi vya kwetu, hatuvai vya kwetu. Nikivaa material ya Max katoa nguo zake na nitamfaidisha.
Au nitaanza kukosoa mbona mabaya.
Yes.
Ukienda kununua ya Kichina,
Yeah. Kwambia ambacho kimeshatokea, na sio tu kwangu mimi na hata kwa wasanii wengine, lakini mimi waulize wasanii wote mpaka wakiwa Mwanza wananipigia simu, oya, tuko kwenye utawala wako, tupe mchongo, tuelekee Musoma, tuelekee Bukoba, wapi? Mimi natoa namba, napiga, oya, msanii fulani yuko hapo Mwanza, alafu na waunganisha, wanaongea wenyewe. Nafanya, nina roho nzuri sana mimi, sina noma.
kwa wewe huna noma.
Waulize wasanii wote wanakujaga Mwanza kule, wanakuja sometime niko Geita, wanaambiwa Dudu Baya yuko Geita hapa, yuko kama, wanakuja nilipo. Bwana blaza, vipi, tunaweza ukatupa connection Ngara, ukatupa connection Muleba, haina noma. Oya, niko na fulani na fulani hapa, ongeeni. Wanaongea, wanaenda wanapiga kazi. Lakini kuna wasanii wa connection hawezi kukupa, kuna mtu anakutaka kwenye collab hawezi kukupa, anajuana na msanii fulani sio wa Kenya wa wapi, connection hawezi kukupa, wivu. Alafu wasanii ujinga, kinachowasumbua ni kwamba ndio maana kuna top 20, kuna top 10. Nyimbo yako haiwezi kukaa namba moja milele.
Haiwezekani.
Kuna kuchuja. Iliingia namba 20 ikapanda ikapanda mpaka namba 1, itakaa kama ni kali wiki 4 itashuka, anakuja mwingine. Ukilitambua hilo huwezi kuwa na wivu kwa msanii mwenzako.
Kwa sababu vinapita hivi.
Mziki hauna bingwa. Hiyo ni kauli yangu nilishasemaga kwenye wimbo Mamba. Mziki hauna bingwa, machizi shikeni mic. Mziki hauna bingwa. Ni time tu sasa hivi anawika huyu anakuja huyu, unachotakiwa kujipanga kuendelea kutoa ngoma kali. Lakini uweze ukasema Max asisikike, sijui nani nisikike mimi. Mziki huko hivyo, dunia inataka wasanii wengi, ndio maana we are millions of people dunia hapa. Dunia hii tuko wengi, kila mtu anataka flavor ya fulani, flavor ya fulani, flavor ya fulani. Na ndio maana hata disco kuna madj karibu watano, huyu anaingia anapiga singeli, huyu anapiga bongo flavor, huyu anapiga mapiano, huyu anapiga afrobeat, huyu anapiga muziki wa dance. Ndio maana disco linatimia kwa huyu anapiga reggae. Kwa nini disco lina categories zote hizo?
Kwa sababu ina watu tofauti tofauti.
Yes, you get my point. Lakini wewe unapokuwa na wivu unajisumbua, jealousy is a disease. Muziki hauna bingwa.
Wajue hilo.
Yes. Kwa hiyo Tanzania walijua hilo, nafikiri kutoenda vyuo vya muziki na kujitambua. Ndio maana wanaendekeza uchawi.
Oh.
Ndio maana wakuta msanii mimi sisalimie na ule atachukua nyota yangu, kwa sababu wako kwenye imani ya kichawi.
Wasanii.
Yes, wa Tanzania.
Oh.
Mbona hatusikii Nigeria Burna Boy anasema Wizkid kaiba nyota yangu? Mbona hatusikii Kenya? Mbona hatusikii Uganda? Mbona hatusikii South Africa? Ni hapa tu. Nikishikana na Diamond ataiba nyota yangu. Nikishikana na fulani, nilishikana na fulani kaiba nyota yangu, ndio maana sisikiki. Ni nyinyi tu ndio mwa kuibiwa nyota. Mbona Konki Master haibiwi nyota?
Unashikana na watu wengi.
Si hapo mkono. Si upako huu hapa.
Unatumia maji ya mvua.
Uone chupa pale. Uone upako pale.
Unatumia maji ya mvua, wenzio watumie hayo.
Unajua wanatumia leo chake.
Hapo ndio mlipo nani, mlipopishana.
Yes. Kabisa. Wauliza hata Wasafi wanakuambia jamaa na imani na Mwenyezi Mungu kubwa. Na ulikuwa unaona show za Wasafi. Sijafika jukwani, uwanja mzima umefanya nini? Umenyanyuka. Damu ya Yesu Kristo.
Wewe unafanya kitu gani kabla hujaenda ku perform?
Ibada. Ibada. Au nikuonyeshe mafuta ya upako hapa nione.
Popote.
Nikuonyeshe.
Tutaona vingine.
Sasa. Kwa hiyo mimi kwanza kabla sijaenda kwenye show nafanya ibada, naoga na sabuni vizuri, afu nikishamaliza naweka maji na yaombea, naomba tone la damu ya Yesu Kristo litoe katika maji, ayageuze kuwa damu, yasiwe maji ya kawaida, yageuke kuwa damu ya Yesu Kristo. Alafu ndo naanza kujimwagia kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, nitakasike, nyota yangu ikang'ae, nikashangiliwe, nikawike, nikavume. Shanielewa vizuri? Kila aliye uwanjani akafurahia ninachokiongea na ninachokiimba. Shanielewa? Uchawi wao walioutanguliza jukwani na uchoma fire ukawe majivu.
Hapo naomba, hapo naenda kuperform.
Yes, alafu ndo naingia sasa.
Yaani maji haya ya kawaida unayaombea.
Yes. Yes, Ufunuo 11 mstari wa 6.
Ufunuo 11 mstari na wapa mamlaka ya kuyageuza maji kuwa damu takatifu. Kwa hiyo maji si mpaka ageuzwe na Mwamposa, si mpaka ageuzwe na shehe. Maji yako tu hata umenunua dukani, kabla hata hujayanywa. Mimi hata nikinunua maji dukani tu, niko barabarani, niko safarini, nikiwa sinywagi, yani nikishafungua hivi, hata niwe baa niwe wapi, na kile chakula kama nimeagiza niwe baa, huwa namuomba Yesu tone lake la damu litue katika chakula hicho na maji hayo, au kama na juice, vigeuke kuwa damu yako takatifu. Ulisema aulaye mwili wako na kuinywa damu yako anakula uzima, alafu ndio unakula. Kwa pale sili wali nyama, sinywi juice, sinywi hayo maji, ni damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo. Imani. Ndio maana Papa mpya Leo wa 14 katuambia nini? Imani.
Taleta. Neno lako la mwisho.
Tunaelekea uchaguzi mkuu na wasii wa Tanzania kila siku tuchague wabunge bora, madiwani bora, Ikulu tuiache na Mama Samia. Maendeleo yanaanzia serikali za mtaa. Kama ulichagua mwenyekiti bora, diwani bora na mbunge bora, kwa sababu hawa ndio wanaishi na wananchi. Kwa hiyo kama ulichagua diwani, mbunge na mwenyewe ligugu maji, utajijua mwenyewe. Chagua hawa watu watatu. Serikali za mtaa tushamaliza, udiwani na ubunge bora. Usichague wabunge wanaodaiwa. Mwisho wa siku yuko bungeni miaka 5 anawaza kupeleka marejesho kwa yule aliyemkopesha.
Utajuaje kama anadaiwa?
Hizo hela unazohongwa bia, hasa vijana, mara bodaboda mnawekewa mafuta, hizo zitakugharimu. Mara uniform, sijui mavazi, sijui nini, kielfu 30 50 itakugharimu. Na watu wanaoharibu sana uchaguzi katika taifa hili, nyinyi wazee, nyinyi mama nyinyi mnaoshinda na mauniform nyinyi, kwa sababu hawa ndio wenye haki ya kupiga kura, ndio wamejiandikisha kuliko hao mabodaboda. Unakuta mabodaboda tu ni kimbelembele tu, wamejaziwa mafuta, ila kadi ya kupiga kura wa. Sasa wana msaada gani kwenye uchaguzi? Vijana wako kimbelembele tu, lakini kwenye daftari la kupiga kura yupo. Hawa akina mama hawa wazee hawa, kwa kugewa hizo 50,000 50,000 mnatuchagulia viongozi sio
Wanapewa na vitenge.
na vitenge, sio chumvi, sio nini, sukari. Ndio maana maisha yenu ni magumu mpaka leo, na mtabaki kutoka jasho wakati wa uchaguzi. Mwisho wa siku maisha yako yako vile vile. Badilikeni, chagua kiongozi unaoona kwenye eneo lako anafaa kuwa mbunge hata kama hana pesa.
Anafaa kuwa mbunge mahana, au sio bwana? Ni maneno ya blaza yetu Dudu Baya.
Kwa sababu sasa hivi kuna watu wanaenda kule majimboni kufanya kampeni zao, anakodisha hapa Dar es Salaam ma V8 hata manne, anakodisha hapa mjini, au ana washikaji zake na ma V8 manne ndio anaingia nao jimboni. Yote ni mikwara ya kujua na anahela. Kumbe hayo magari kakodisha au kaazimishwa na marafiki zake, ili wakiingia bungeni wao wanakula pamoja pesa. Wewe mpiga kura umebaki na njaa yako, bia ulizoonyesha ulishakojoa, nyama ulizokula kipindi hicho nyama choma ulishakunya, huna lolote. Huyo mbunge wako ndio yuko nani na wale waliompa hayo magari ya kuja nayo bungeni kama msafara kukushawishi wewe umchague. So akili, watch your back.
Nashukuru sana kwa time yako.
Ubarikiwe sana.
Amina.